Bana, karibu sana mtazamaji wa Kabe Media, tuendelee kuzungumza taarifa za kimichezo. Kumbuka ni wiki ya CAF Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba anashuka dimbani dhidi ya Nsingizini, lakini Young Africans na yeye weekend hii anashuka dimbani dhidi ya Silver. Ni michezo migumu ya aina gani? Ni michezo ambayo inawaweka timu zetu za Tanzania nafasi gani? Karibu sana tuzungumze michezo. Nipo na Friji Bovu David Pasco, upo vizuri?
Bana, niko poa, mambo vipi?
Kama kaa.
Shwari?
Mambo yanasonga.
Mambo yanasonga sana. Mambo yanasonga.
Oktoba hii.
Naona unafurahi kwa sababu sijasafiri za mwe. Huyu jamaa yuko available mjini huyu.
Anapatikana au sio?
Simu zinaita. Leta maneno mzee.
Bwana, tuanzie na hili weekend ya CAF Champions League kwa upande wa Simba tayari ametua Eswatini kule kwa namna ambavyo kuwakabili Nsingizini. No Pin Pin Kamara, no Bajaber, lakini no Abdulrazak Hamza. Kikosi ambacho kimesafiri, lakini pia taarifa ni kuhusiana pia na Alassane Kante ambaye pia hajaondoka na kikosi. Tuzungumze kwanza namna ambavyo mmewafuatilia Nsingizini. Ni klabu ya aina gani ambayo inakwenda kuminyana na mnyama?
Bana, Nsingizini ni timu nzuri. Watu wanaweza wakawa wanaichukulia poa labda kwa sababu haijashiriki michuano ya kimataifa na ni timu changa kwenye hii michuano, lakini na hata hivyo wao Nsingizini FC ni timu ambayo sio hivyo, kwa sababu ni timu ambayo imefanya vizuri ikiwa pale Eswatini kwa misimu ya hivi karibuni. Msimu jana walichukua ubingwa, lakini hawa jamaa kwa mara ya kwanza 2023 ndo wanapanda pale na wanatoka pale wanasimika misuli na mizizi kweli kweli, wanaanza kufanya investment pale, wanaanza kufanya vizuri na wanaanza kufanya sajili bora, na mwisho wa siku wanaanza kusogea taratibu taratibu. Kwa msimu jana 2024-25 ndo walifanikiwa kutoa ubingwa wa ligi ya pale Eswatini. Na kinachonivutia kwao ni kwamba hawa jamaa hawajataka masihara namna ambavyo walikuwa wanajitafuta. Walishasoma mchezo na walivyopanda kwenye ligi wakaanza kuset kwamba ili tufanikiwe lazima tuwe na quality players, lazima tuwe na benchi la ufundi imara, lazima tuweze kusajili wachezaji wenye nguvu ambao wanaweza wakawa na ushawishi mkubwa sana. Na kilichowaweka vizuri pia ni style of play. Wale jamaa wanapiga pasi nyingi, lakini pia lazima wafunge magoli. Na hawajamtengeneza mtu mmoja tu kwenda kufunga. Kama hivi vilabu vyetu naona labda Dube asipofunga goli 10, 15, 20 kelele. Soa asipofunga goli 10, 15 kelele. Sijui Mukwala asipofunga hivyo ni kelele. Lakini wale jamaa walitengeneza timu yao kwa muundo kwamba kila mtu ambaye analipwa mshahara anapaswa kuparticipate kufunga goli. Kila mchezaji ambaye yuko ndani ya club anaweza kufunga, viungo, mabeki, maforward, haijalishi. Sababu forward wao msimu jana jamaa ndo alifunga goli 8. Goli 8 na assist 3. Huyo ndo forward huyo.
Mhusika kwenye magoli
Na huyo ndo anaonekana ndo amefunga magoli mengi kwenye timu yao kwa kipindi hicho, kwa msimu uliopita. Lakini ukiangalia the rest players, goli 1, goli 2, goli 3, goli 4, goli 5, lakini hawajafikia goli 10 wala goli ngapi. Kwa sababu msimu jana hawa jamaa walicheza katika mechi walizocheza mechi 14 wamefunga goli 44.
Mechi 14.
Mechi 14 wamefunga goli 44. Na katika hizo goli 44 kila mmoja amehusika kwenye kufunga magoli. Huyu mwamba ambaye nikutajia hapo amefunga goli 8 na assist 3, anaitwa Simbulo Similane.
Simbulo.
Similane na ni mchezaji wa pale pale. Wa pale pale Eswatini, ni mzaliwa pale pale Eswatini. Na huyu ndio top striker wao wanaomtegemea, Simbulo Similane. Yeye kafunga goli 8 akatoa assist 3. Unaona eh? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana quality, ana uwezo mkubwa wa kufunga, lakini kwa sababu timu yao imegawanyika kwamba bwana kila mmoja anapaswa kufunga, kila mmoja anapaswa kutengeneza mazingira, basi lazima kila mmoja afanikiwe kufunga magoli. So hawamtegemei mtu mmoja, na hiyo ndio shida ambayo wanaweza wakamchanganya Simba pengine katika hiyo mechi. Lakini pia kuna chuma kingine bwana chenyewe bwana kinaitwa Neliswa Dlamini. Huyu Neliswa Dlamini yeye alifunga goli 5 na assist 4, kahusika kwenye goli 9. Goli 9. Yule mmoja striker wao alihusika kwenye goli 11.
11. Angalia rate hiyo.
Alafu Neliswa Dlamini goli 9. Kwa maana yeye kaachwa kwa goli ngapi? Kwa goli 2. Sawa eh? Kwa hiyo utaona namna ambavyo wao jamaa wametengeneza timu yao, lakini kuna chuma kingine ambayo kwao pale kama ndio ligi yetu kwa sasa hivi ukizungumza mchezaji bora ambaye anaupiga piga mpira mkubwa ambao ukimtazama uwanjani unavutiwa kumuona, ni Pacome Zouzoua. Sio uongo ujue.
Anavutia.
Pacome Zouzoua ndo mchezaji ambaye ukimwangalia uwanjani unaenjoy kumtazama. Kwa nini? Ana cover distance kubwa uwanjani, anapiga pasi, anafunga pia.
Anacheza mpira fulani unauelewa, anakaba, kuna muda anashuka chini kwenda kuchukua mipira. So anakava ile distance kubwa. Sasa kwao pale kuna mtu ambaye ana uwezo huo mkubwa. Akili ya Chama, lakini uwezo na work rate ya Pacome Zouzoua.
Zaidi ya Pacome wanaye pale Nsingizini.
Yaani akili ya Chama, nielewa hapo. Akili ya Chama lakini work rate kwa maana kukava distance kubwa uwanjani ya Pacome Zouzoua. Sababu Chama ana ubongo wa utulivu.
Kwa hiyo jamaa ana vitu vyote viwili, ana akili ya boli lakini pia uwezo
Sana sana. Ana akili ya Chama lakini ana uwezo ule wa Pacome wa kukava eneo kubwa la uwanja kwa maana kukimbia sana uwanjani. Iko Chuma bana ni mtu hatari, anaitwa Tubelile Mavuzo. Unasikia majina?
na kusikia vizuri.
Tubulile Mavuzo. Huyo Tubulile Mavuzo usije ukashtuka ukasema mama nini bana.
Hamna, naelewa.
Tubulile Mavuzo. Tubulile Mavuzo. Huyu jamaa akafunga goli 6, ametoa assist 4, amehusika kwenye goli 10. Na yeye ndo mpishi. Ana character ya kucheki kichafua sana. Ana uwezo wa kucheza kama center forward, ana uwezo wa kucheza kama namba 10, namba ana winga wa kushoto au kulia, zote anazima. Huyu Tubulile Mafuso. Na pale kwa wao ndo wanamtegemea, wanaamini ndo mchezaji ambaye ni superstar. Hapa kwetu kwenye ligi yetu ukiambiwa sasa hivi superstar wa ligi ni nani?
Superstar ligi wa ligi. Faisal Salum. Pacome Zouzoua, wapo wengi.
Ahua, si ndio?
Kwa hiyo
Sasa kuna superstar kwa ajili ya namba, alafu kuna superstar kwa ajili ya kukupa vitu vingi uwanjani. Kwa hapo wengine wafunge, naona bana na kufanya pia kumfanya mpinzani akakosa uhuru wa kuchezea mpira. So Tibulile Mafuso yeye ni aina ya wachezaji wenye uwezo mkubwa sana uwanjani. Ana uwezo, brain yake ni powerful. Yaani anaweza kupiga mashuti ya mbali. Yaani ana akili ya utulivu. Anaweza akaskonja 18, lakini pia timu ikiwa imezidiwa ana uwezo wa kwenda kuchukua chini mipira. So kwa namna nilivyowafuatilia hawa jamaa uzuri, mimi nimewafuatilia kwenye mechi zao kadhaa, lakini nimewaangalia zaidi mechi yao dhidi ya Simba Bora. Wao waliwatoa Simba Bora hawa jamaa na Nsingizini.
Singizini sahihi.
So ni wachezaji wachache ambao wana quality na kila mmoja anaweza aka contribute kwenye kufunga magoli.
Wakiwa nyumbani historia yao ipoje?
Wakiwa nyumbani jamaa wanashinda mechi zao sana sana sana. Yaani wakiwa nyumbani wanashinda mechi zao, lakini kwa sababu hawajashiriki michuano ya kimataifa kwenye ligi kawaida jamaa wanakuwa bora sana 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 kwenye ligi.
Wakiwa nyumbani.
Na msimu jana wamechukua ubingwa na ndio maana leo tunaona kwenye ligi ya mabingwa Afrika na wametoa Simba Bora. So kuna watu ambao wanaweza wakawa wamekaa kijiweni, wamekunywa zao kahawa, wameshiba, wanaweza kukwambia oh bana Simba pale anaenda kujipigia tu.
Ya Gaborone inaweza akatokea.
Brother, sio Simba ni timu kubwa. Na hata walipofika Eswatini, kwa ripoti ambazo Ahmed Ally alinipa ni kwamba mapokezi waliyopata wao wenyewe walishtuka kwamba South Africa yote watu kutokea Botswana, South Africa, wote wanaenda pale Eswatini kuangalia mechi.
Mapokezi yalikuwa ni makubwa.
Alafu pale pale Eswatini kuna mashabiki wengi wa Simba kuliko hata wao wenyewe Nsingizini. So utaona namna gani ambavyo Simba ame take over kwa maana ku cement ubora wao, kufika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho Afrika, kwenda robo fainali hadi 7, unaona eh? Lakini zaidi ya yote kuwa nafasi ya 5 kwa viwango vya ubora CAF bado inaendelea kuwashtua. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho kinawabeba Simba kwa namba na kwenye madaftari, kwenye makaratasi Simba ndo anapewa, ndo favorite katika hiyo mechi. Lakini when it come kwenye mbinu, kila timu inaweza, timu yoyote inaweza ikapata matokeo kwenye hiyo mechi. Lakini kwangu mimi bado naipa nafasi kubwa sana Simba kwa sababu Simba wamecheza mechi nyingi na bado wameshaonyesha ubora mkubwa, wameshacheza na timu nyingi sana. Simba ameshapata matokeo dhidi ya AS Vita ugenini. Unaelewa eh? Chris Mugalu alifunga kwa penati. Simba ameshacheza na kina Orlando nyumbani, cheza na kina Kaizer Chiefs. Hao wote ameshacheza nao. Amecheza na Ahly, cheza na Wydad, cheza na timu kibao. Kwa hiyo ana uwezo wa kupata matokeo. Msimu jana kafanikiwa. Kwa hiyo hawa jamaa kwa mwaka 2023 ndio wampanda kama nilivyokuambia, wakachukua ubingwa msimu jana. Lakini pia kilichotokea ni kwamba wanaweza wakakusurprise. Simba washawahi kubisa, hey, Simba washawahi kupata surprise kwa wale jamaa hawa UD Songo ya kina Luis Miquissone.
Yule Songo sahihi.
Hakuna mtu alikuwa anamjua Miquissone, ndo akaja akajulikania pale. Simba amewahi kupata surprise kwa Jwaneng Galaxy. Si unaelewa eh? Simba ameshapita katika nyakati tofauti tofauti. Kwa hata hawa wanaweza wakakushangaza. Simba si walicheza na Stellenbosch. Stellenbosch msimu jana ndio ulikuwa msimu wao wa kwanza kucheza michuano ya kimataifa.
Inaonyesha pasi nzuri.
Lakini wale pale sasa walifika hadi hatua nusu finali. Kwa hiyo hakuna kuwachukulia poa, lazima kila mchezaji akaonyeshe uwezo wake.
Lazima benchi la ufundi likadisplay ule ubora waliokuwa nao mazoezini. Na Simba vitu ambavyo wanapaswa kuzingatia ni uchoyo wa wachezaji. Wanapaswa kuwa na nafasi za, yaani ukiona kabisa hapa siwezi kufunga, mpe mtu afunge.
Huwa ndo amekuwa na hiyo tabia Pasco.
Kwa kocha anapaswa kuwa makini na wachezaji alionao kwamba bwana, hii nafasi inabidi tufunge.
Pengine
Lakini kipindi cha kwanza dakika 15 15 15 zile tatu, kwa maana 15 ya kwanza, 15 ya pili, 15 ya tatu, Simba anapaswa kupata goli, sio moja, apate hata mawili alafu amalize game kipindi cha pili.
Tuzungumzie wachezaji ambao wanakosekana kwenye mchezo. Kubwa zaidi ni Musa Pinipini Kamara, Yakubu Suleiman nafasi yake. Kuna mashaka yoyote kwa namna ambavyo anakwenda kuchukua nafasi ya Musa Pinipini Kamara?
Yakubu Suleiman. Yakubu Suleiman ni goalkeeper ambaye amefanya vizuri akiwa JKT Tanzania na timu ya taifa Tanzania. Kwa hiyo ana uwezo huo, lakini shida yake moja tu, bado hajapata experience katika michuano ya kimataifa. Ndio kwanza anajitafuta, anajitengeneza. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Yakubu Suleiman kinachotakiwa kwake ni kwenda kudhihirisha ubora wake, kuhakikisha ana hii nafasi aliyoipata akaitumie vizuri. Kuipata nafasi huwa hizi nafasi hazitokei mara kwa mara. Hazitokei mara kwa mara. Ameumia Kamara, wewe ndio umpata nafasi. Kwa hiyo ili uweze kuaminiwa, kwanza lazima ukaonyeshe ubora wako. Kwenye footwork yake anapaswa kuboresha. Hiyo ndio shida ambayo bado anayo, kupiga pasi kwa miguu yake, kuanzisha transition, build up yake kuanzisha inakuwa changamoto. Nafikiri anapaswa kuimarika, anapaswa kuboresha kwa sababu ni mchezaji mzuri ambaye anakuja kwa sasa. Sina wasiwasi naye sana kwa sababu ukuta uko na Rushine De Reuck na Chamou Karaboue. Issue inakuwepo kwenye eneo la kiungo pale ambapo Maodo Kante hayupo kwenye kikosi.
Meneja tutampima, tujawe kuona pila tatu. Of course mechi mbili za kirafiki tumeziona, lakini hatimaye tunaenda kuona ushuhudia sasa mpira wa Pantev. Na hizi ndio nadhani ndio mechi za kumpima sasa basi. Meneja tatu.
Pantev ni kocha mzuri na ndio maana Simba alimchukua kwa sababu alikuwa anajua sasa huyu anapiga pira nyingi sana, yani anafanya high pressing, sambaza sana mpira wa chini, Lunyasi style, ndio maana Simba alimtaka, sio?
Sahihi.
Naamini Pantev kama alivyomtikisa Simba dhidi ya Gaborone United hatakubali kuwadondosha Simba. Naamini mpira utaenda kupigwa mwingi sana. Alafu Pantev ni kocha ambaye yuko more aggressive, yuko direct sana, hataki kabisa pasi za nyuma. Na alikuwa anawaambia juzi, msipige pasi za nyuma, piga pasi za mbele tu.
Anasema kuanzia leo ni mpira wa kushambulia.
Tunataka tuende tu mbele, na uzuri ana vijana wadogo wengi ambao wana kasi. Naamini Pantev anaweza akawapa Simba kitu ambacho alikuwa anakihitaji kwa muda mrefu. Yes, na anaanzia dhidi ya Nsingizini.
Of course.
Akimfunga Nsingizini kwa swag, kwa ushawishi, sababu ndo mara ya kwanza ndio kumshuhudia.
Watu wasije wakawa na maswali mengi ya kujiuliza.
Akimfunga kwa swag, akimfunga vizuri watu wakaenjoy.
Mpira la kuridhisha.
Hapo ndipo ambapo watu watajua Simba alimchukua kwa sababu gani. Mimi naamini Pantev ana kitu na atawafikisha pazuri.
Pasco, tumezungumza kwa upana sana kuhusiana na Simba, mechi yao ya kwanza kabisa wakiwa ugenini dhidi ya Nsingizini. Bana, mimi nikushukuru sana, natumai Jumapili tutaonana.
Tuko pamoja sana. Tuko pamoja sana ndugu yangu. Bwana.